Kutoka kwako Wasafi, basi usingeweza kuvuka mbali au kufika mbali, lakini umeweza kuonyesha kwamba unaweza. Na dhumuni kamili la kuweza kuifungua hii media ni kwa ajili ya kitu gani? Maana inaitwa Magic Media.
Imagix Media, Imagix Media.
Yes, ina deal na kitu gani zaidi?
Ina deal na photoshoots, documentary, movie, harusi, kila kitu ambacho kinahusiana na production. Ndio maana kwa sababu tumeita Imagix Media, imeinclude kila kitu. Yeah.
Okay, Lukamba rasmi tutakwenda kuizindua. By the way, umejipangaje kuhakikisha kwamba unasimama vizuri kwenye game ya production kwa sababu ina ushindani, watu wanafanya vizuri na nini? Kama Lukamba umejipangaje na tutarajie yapi?
Mimi nimejipanga sana kwenye kutafuta vijana ambao tunaweza kufanya kitu kibora. Kwa sababu production ili iweze kuwa production au deliver kazi nzuri lazima upate watu ambao ni sahihi. Na wiki hii tutafanya audition ya maphotographer, videographer, ma graphics designer kuhakikisha tunapata watu wale ambao ni wana uwezo mkubwa, pia sio uwezo, pia tunahitaji watu ambao wana nidhamu ya kutosha, hard working, wale wanaweza kufanya kazi vizuri kwa kudeliver on time zile, kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na masuala, kwa mfano kama kwenye harusi watu wanalipia, unakuta harusi zao wanapata baada ya wiki moja na nusu. Yale matatizo ambayo yamekuwa yanawasumbua sana wateja wetu. Lakini sisi tulichokifanya, unajua mimi mpaka kuzindua ofisi na maana na kuonyesha sehemu ya kuja kulalamika kazi yako. Ukinipa kazi yako, unanipa kazi yako, unajua kabisa unakuja ofisini, una sign contract kila kitu. Eh bana, tunaenda. Sisi after kumaliza kazi baada ya masaa 4 5 tunakupa kazi yako. Yeah, vitu kama hivyo.
Ukiachana kwamba umeweza kufungua media hii na, lakini pia wewe ni msanii wa mziki na umeweza kutoa nyimbo zako kadhaa na zimeenda vizuri, na wengi walikuwa wanasema kwamba ukiwa mikononi mwa Diamond Platnumz anaweza kukuweka mbali na kuwa mbali. Tunaona kwamba album ya Barnaba inafika mbali, lakini ukiachana hivyo Sholo Mwamba pia anasema kwamba akipata dili la Diamond akiweka mkwanja mezani basi atafanya. Wewe Lukamba, mfano Diamond akataka kufanya kazi na wewe kukusimamia kwenye mziki, utakubali kutokana kwamba tayari alishakufukuza kwenye lebo yake ya Wasafi?
Hakuna, kwanza labda ni kucorrect. Hakuna sehemu ambayo Diamond mimi amenifukuza. Yaani hivi wewe unaweza kunifukuza mimi Lukamba? Haiwezekani, sio kweli. Yaani akucorrect vizuri, au sio? Na pia Diamond ni msanii mkubwa. Akisema anataka kunisimamia mziki wangu, sawa, why not nikatae? Unasimamia, it's fine, yani 100% nakubali. Yeah.
Labda kwa mtonyo wa shilingi ngapi akiweka mezani?
Hamna cha mtonyo, wewe una mtonyo kwenye nafasi ya nani kusimamia na hamna mtonyo hapo. Hapo ni blow, tuta mbele kwa mbele tutajua kama tutalalamika mbele kwa mbele au
Lukamba, kuna kauli ya kusema kwamba kufanya kazi labda na kina Burna Boy au Davido huwezi kukataa. Kuna baadhi ya wasanii wamereact, wanaona kama Lukamba anachukulia poa wasanii wa Bongo na nini. Kwako unaizungumzia vipi?
Wao mbona wanashindwa kufanya collab na wasanii wa zamani? Wao wenyewe binafsi. Yaani kwa sababu unajua alafu kila mtu ana misimamo yake. Mimi kuzungumza swala la kusema kwamba mimi siwezi kuwa videographer wa msanii yoyote Tanzania, hiyo ni misimamo yangu. Kwa sababu siwezi kuwa rais alafu nikaenda kuwa mjumbe mwenye nyumba 10 10. Ndo maana yake, tafsiri yake. Atakayeumia umie, lakini naambia kweli kwa sababu hiyo ni misimamo yangu mimi. Na kila mtu ana, unajua labda niwaelekeze watu ambao wameitafsiri vibaya hii lugha. The way unavyojibrand ndo the way watu wanavyokuchukulia. Mimi si vibaya kuwa videographer wa msanii wa chipukizi, lakini hao hao wanaojaji ndo hao hao wanajua kushusha thamani ya mtu. Yaani wakikuona umeenda kuona kwa mtu fulani, umedrop sehemu fulani, wanaanza sasa, unaona kaisha huyo. Kashaisha. Kama aliweza kumpiga mtu fulani, alafu leo ghafla tu ameamua ameshuka naenda kumpiga fulani. Umeona shughuli yake ndo kashaisha pale. Umeelewa? Kwa hiyo wao wenyewe ndo wanatengeneza hayo mazingira. Sasa mimi siwezi kumuona mtu ambaye anatengeneza mazingira alafu mimi nikirudi na misimamo yangu ananiona kama nakosea. Siwezi badilisha kauli na kauli itaendelea kuwa hivi hivi mpaka pale Atakapopatikana kweli Diamond mwingine. Yeah.
Of course, Lukamba pia kumekuwa kuna comment fulani hivi za Romy Jons kwenye page zako na maandishi makubwa na nini, sometime utani, lakini wanatokeza mbona kama utani fulani unakuwa na ukweli ndani yake sometime na nini.
Yeah.
Of course zile comments wewe unazichukuliaje?
Comment za RJ mimi naonaga kama anafresha genge. Alafu mimi hakuna comment yoyote ya RJ mimi inaweza kaniumiza. Kwa sababu RJ alivyo mitandaoni sio RJ ambaye mimi namjua akiwa kwenye real life. Ya real life ni mwana sana, ni hustler, struggle sana. Na ndio maana unaweza kumuona RJ mpaka leo anaposti matangazo ya waganga. Ni real, angesema achukulie kwamba mimi vice president wa Wasafi, wala asingeposti tangazo pale. Lakini anaposti matangazo ya mayai, kuku, nini, kila kitu, yani ni hustler, yani anajua maisha ni nini. Bro, ukiwa unajua maisha ni nini, huwezi kuchagua kazi, utapambana tu. Mtegemea cha ndugu ufa maskini.
Kwamba inaonekana una connection kubwa na wasanii wa nje kama ambavyo mwataja Wizkid pamoja na kina Davido. Hii inaonekana Diamond Platnumz amekuonyesha zile penetration za wapi pa kuweza kutobolea, na hiyo ndio ikakupa sababu ya kuongea kauli ya kishujaa kwa huwezi kufanya kazi na msanii wote wa Kitanzania.
Nimesema siwezi kufanya kazi na msanii yoyote kwenye upande wa photography na videography. Yaani kuwa videographer au mpiga picha wa msanii yoyote. Kazi yangu nadhani kazi yangu mnaiona. Kazi yangu ni international, sijisifii. Ila kwa namna moja au nyingine nimebadilisha taswira ya mtazamo ya kuanzia video za wasanii zilikuwa zina mtazamo tofauti, nimebadilisha hiko kitu. So kuna level yangu ambayo mimi tayari nimeitengeneza. Kwa hiyo mimi mtu akijaje,
Huoni kama itakuja kukosi? Mfano mdogo Shetta wakati amepiga collab na Diamond na Casey, kuna kipindi kamuia ugumu kuja kufanya kazi na wasanii wengine wadogo wa Tanzania kiasi kwamba akawa na delay kufanya muziki wake. Vipi kwa upande wako sasa, kitu gani jipanga kabisa ukasema sasa hata kipindi gani nisipofanya kazi na msanii wa ndani, lakini bado endelea kwa Lukamba?
bro, labda nikwambie kitu. Kila binadamu anapitia, kuna wakati wa kushikilia bomba. Unajua wakati wa kushikilia bomba? Kuna wakati ambao unapita una jina lako afu una tamia. Unanielewa? Unashikilia bomba na bado unakomaa na bado unaondoka. Kwa hiyo mimi naona hiyo ni kama changamoto tu. Yaani sibadilishi msimamo, ndo ule ule mzee wangu. Si shuti wala si videographer wa msanii yoyote hapa Tanzania. Hiyo iwe ni kauli done. Nimesema videographer msanii, sio masuala ya kuimba.
Kwa tegemea katika collab
Tuweke clear hii. Usije ukachukulia kwamba maana alijisemesha kwenye nani? Sijasema kwenye upande wa mziki. Lakini kwa brand yangu mimi kwa upande wa wasanii hapana.
nini wajifunze wapiga picha wenzako?
Wawe na misimamo, wajitume, waamini wanachokifanya.
Support yako kubwa ni mke wako, au sio?
Kila mtu aliyo mbele yangu ni support yangu, pia mke wangu ni support yangu.
Na kwa kumeibiga sana.
Thank you so much my brother.
Asante sana.
Thank you.